Haya bandugu, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Vipi hali zenu? Naam, kumekucha tena kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah wote kwa pamoja, kwa sababu kwanza tukimwamini Mwenyezi Mungu hakuna kinachotushinda kwenye hii dunia. Hakuna chochote ambacho kitatushinda kwenye hii dunia. Chochote kikubwa ni kuamini kile unachokifanya kwenye hii dunia kwamba wewe basi upo sahihi. Hata kama unakosea, basi wewe jitahidi kumwomba tu muumba wako msamaha mzee. Mtoto akililia wembe haya mpe umkate. Wajukuu, mnajua mimi napenda sana mziki, napenda sana mziki. Mimi kidogo kabla sijafikia hatua niliyopo hii, hatua ya kiutu uzima, hatua ya kikubwa, hatua ya wakurungwa, nilikuwa napenda sana mziki. Napenda na napenda mpaka sasa hivi naupenda sana sana zaidi ya sana. Haiwezekani kwenye dunia hii wewe uwe mtimilifu, wewe umekamilika tu, wewe nani mzee? Kila kitu wewe kiwe chema cha kwako, wewe nani? Haya, nikataka niwatupieni story hako ni kwamba ndivyo hivyo, vitu vizuri vyote vinipite kwa sababu gani? Mimi ni nani? Kila mtu ana mapungufu yake. E bwana, mimi mziki nilianza kuupenda tangu niko shule ya msingi, tangu niko primary. Mimi naingia maanani huko, nafanya hivi nafanya hivi, kabla sijajijua mimi ni nani. Kumbe unaweza ukawa nani na ukawa nani. Kwa hiyo vipaji viko vingi katika hii dunia. Unaweza ukawa na karima hata tatu bila wewe kujua kama ni mali yako. Kwa hiyo bwana, mimi naupenda mziki sana na sitaacha kuupenda na wala sitaacha kuufanya kwa sababu mziki una sehemu yake jamani, tuacheni utani. Mziki una sehemu yake. Oh, shehe yule anafanya mziki wa kidunia yule, huyu shehe huyu atakuwa sio shehe, huyu atakuwa ameshaanza kujiunga na haya madubwana mengine. Niacheni na maisha yangu, kila mtu apambane na hali yake. Huko nilikuwepo kabla ya kujua mimi ni mganga. He, nawagusia tu bwana, ili kama kuna vijana pia wanatamani kufanya mziki, mimi sina shida mzee. Wanasema mimi ni mzungu mweusi, wakikuita mchawi waambie haya, lakini sijawahi kumloga mtoto wa mtu. Sawa sawa, eh? Haya, twendeni sawa. Leo nawapa chuma ulete. Kaa vizuri hapo ulipo na unisikilize kwa makini, ujibebee hii nyingine tena, sawa sawa. Haya, mimi sina hiana. Kama unaweza wewe lifanyie kazi, kama hauwezi njoo kilingeni itafute vilinge vyangu wote, baadhi kwa asilimia 75 wote, hata mliomo humu mnajua vilinge vilipo. Mnanipigia simu, shehe, upo mkoa gani kwa sasa? Kwenye mikoa mnayojua, sio kwamba ni mikoa yote Tanzania nina vilinge, hapana. Mikoa ambayo mnaifahamu ninyi, shehe ana kilinge hapa, ana kilinge hapa, ana kilinge hapa. Basi nijue ni kilinge kipi alichopo kwa muda huu ili niweze kufika kwake. Haya, chukueni hichi na mrizike kwa kile ninachowapa. Sawa sawa. Na vile vile kabla sijawapa jambo hilo au chuma ulete hiyo, tahadhari, hebu mtu muwe makini na haya mavitu. Kuna watu wengine mnaita majini, sipendi tabia zenu. Nakupa njia ya kuita kiumbe, hupigi simu ukanipa taarifa, huniambii chochote. Baada ya matokeo mabaya kukutokea, ndipo unarudi kwangu na kunianza kunisumbua. Sipendi ninapokufundisha kitu hivi. Hata mnapokuwa katika darasa unafundishwa umekaa kimya, au unafundishwa ili uulize? Ni unafundishwa alafu uulize tena, uulize usitoke nje ya mada, na usiulize kile kilichofundishwa. Unauliza, je, hapa na hapa nikishafanya hivi kuna kwendaje? Kuweni makini wote mnaonitafuta na kuniambia mmeita majini, sijui wamekuja hivi wamekuja hivi, tunawafukuzaje, sijui vitu gani na gani.
Sipendi hayo mambo. Umeamua kujikita na mimi, tengeneza undugu na mimi. Sikutaki ujipendekeze, tengeneza undugu ili ujifunze. Hasa wewe kitu nimetupa huko tu unaokota, hunipi taarifa. Baadaye baada ya kutokewa na majambo mazito mazito, mwingine kaitisha yule mwingine wa nyoka. Haya, amekuja ananiuliza tena hakui. Sasa nyoka hakui, nyoka ataachaje kukua? Mimi sikujibu kwa sababu hiyo. Ulikuwa wapi usinitaarifu wakati wa maandalizi mpaka unamaliza? Jamani, namba sinawapa kila siku, kwa nini mnanitafutia mimi lawama? Mnanitafutia lawama mzee, msinitafutie lawama. Piga simu niulize, mwalimu, hichi kinakwendaje na hichi kinakwendaje? Mimi nakujuza, sina iana wala mimi sitawahi kujificha. Sitawahi kujificha kwa lolote lile ambalo linaendelea. Wacha waseme kafara za mbuzi, kafara za ng'ombe. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, punguzeni spidi za kuokota vitu mitandaoni na kubeba tu unafanya, mtakuja kufa. Chunguza kitu, kifuatilie kwa undani, taratibu, ongea na mwalimu wako aliyekufundisha, hapa kunaendaje, hivi kunaendaje. Sio unabeba tu mzee, utakuja kufa. Alafu uache hela duniani kabla ya muda wako. Sawa sawa. Twende sawa. Chuma ulete yetu ya leo. Hii chuma ulete nadhani sio ngeni kwa wale wanaojua uchawi. Hii inakwenda namna hii. Andaa chungu chako. Nunua chungu chako kipya, weka ndani chenye shingo. Nenda tafuta majani ya msufi 7. Mti wa msufi ule mnaujua. Chuma majani 7 kwa manuizi. Utako zioshe? Sawa, hamna shida. Chuma majani yako 7. Chuma majani 7 kwa manuizi. Tena wa majani yanachumwa muda huo ni siku hiyo hiyo ya zoezi, sio lazima ukayaanike au ukae nayo tena ndani mpaka yapoteze nguvu ya kazi. Majani ya msufi 7. Nenda maduka ya Kisuna, watu wanasema maduka ya Waislamu, sawa pia hivyo hivyo tu, ili mradi yajulikane ni yapi. Nenda kwenye maduka ya Kiislamu, maduka ya Kisuna, ulizia, mwambie akupe karafuu maiti, chukua vipande 7 tena. Utachukua pakiti 2, wewe utabakiwa na kipande kimoja, kwa sababu pakiti moja inakaa pisi 4. Kwa hiyo chukua pakiti 2 zinakuwa 8. Wewe utahifadhi moja, utapata kazi yake nyingine. Hizo 7 tunatumia leo. Nunua kitambaa chekundu, nunua kuku mwekundu. Chukua udi 15. Tunaelewana? Vitu umekwisha kuviandaa namna hiyo. Andaa na maubani yako mengi humo ndani. Haya, tumeshaandaa vitu vyetu. Sawa sawa. Ukishaandaa makombora hayo, vifaa vyako hivyo, vitu vyako hivyo, kaa katika hali ya usafi wakati tunafanya zoezi hili. Uchawi utabaki kuwa uchawi, lakini sio wa kumzuru mtu. Hapa hatutaki vita na watoto wa watu. Tunachokitafuta ni kujitetea, tusilieni njaa. Mnisikilize kwa makini, mnisikilize kwa makini ili mnipunguzie maswali. Zoezi letu la kwenda namna hii. Jioni ya siku ya leo tulipoandaa vitu vyetu, kuku wetu, karafu maiti, tumeandaa na maubani yetu, udi zetu zile 15, kitambaa chekundu, chumba chetu tulivu. Chumba kiwe tulivu. Hichi chungu utaweza ukakiweka uvunguni au utakiweka katika chumba chake, ndipo itapendeza zaidi na zaidi, kwa sababu hapo juu kwenye kitanda hicho unalala na mwanamke, unafanya hichi, mara umepitiwa, umeota njozi, umefanya yale mambo ya ajabu ajabu, unakuta umechafuka, hautaendana na hicho chombo. Tafuta chumba maalum, chukua kuku wako, kila kitu ingia nacho katika chumba hicho.
Baada ya kuingia na vifaa vyako ndani humo, basi fuatana na mimi. Ukiwa na noti ya shilingi 1000 utaitia mle katika chungu. Noti ya shilingi 1000. Nchi yoyote ile wewe tumia hiyo noti ambayo nakuelekeza hapa. Iwe ni Kenya, Burundi, Rwanda, nchi zote za Afrika Mashariki, nje ya Afrika Mashariki, Kongo, nchi zote. Tumia noti yoyote ile isipokuwa Tanzania, Kenya. Hawa wenzangu majirani, hii Afrika Mashariki naombeni itumike shilingi 1000. Ni watu ambao wanafanya kazi zao kila kunapokucha. Kwa hiyo na wengine mtajiongeza. Ukishaweka karafuu maiti mle ndani vile vipande 7, unaweka ile noti ya shilingi 1000. Tunaelewana? Twende taratibu mzee. Weka na yale majani ya msufi 7, alafu washa ule udi mmoja, zinabaki 14. Ukishawasha ule udi, mchinje yule kuku kwa manuizi, hakikisha damu yote inaingia katika chungu hicho. Karafuu maiti ziloe damu, noti ziloe damu, hiyo moja kumrasi, noti iloe damu na hayo majani yaloe damu. Kuku akisha kata roho muweke pembeni. Chukua kitambaa chako kile, utakifunga vizuri hiyo shingo ya chungu hicho. Kaza vizuri kwa kutumia kamba ngumu. Kaza kabisa hicho kitambaa. Hakikisha hakuna kitu kinaweza kuja kuingiaga kwenye hicho chungu. Funga vizuri. Subiri ifikapo usiku, udi wako umemalizika. Udi zako hizo pia hifadhi. Chukua chungu hichi, peleka moja kwa moja katika malalo. Kizike kwa manuizi, huku umebisha hodi kama nilivyokufundishaga. Sawa sawa. Ukishazika chungu hichi, subiri ifikapo saa 6 na kuendelea. Chukua udi mmoja katika zile 14, peleka, nenda pale ulikofukia kile chungu chetu, washa udi wako, chomeka pale. Unanielewa? Chomeka ulikozika hichi chungu. Acha udi ukiwa unaungua hapo, rudi nyumbani au nenda kaendelee na mambo yako mengine. Vivyo vivyo utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 14. Siku ya 15 nenda kachukue kile chungu, kisha kilete katika chumba chako cha siri. Ifikapo au siku huo huo ulipokwenda kukichukua, hakikisha isivuke siku nyingine. Yaani ikaja ikafika saa 6 za usiku, nenda kakitoe kabla ya saa 6. Yaani wewe hakikisha imekukuta labda ni saa 6 kamili, saa 5, nenda katoe chungu chako, ni siku ya 15. Kilete katika chumba chako, chumba cha siri. Hakikisha unachoma ubani mwingi katika chumba hicho wakati umeweka hicho chungu. Choma ubani wa kutosha. Choma maudi ya alhamdulillah. Choma maudi ya kutosha, choma maubani ya kutosha. Ukishafanya hivyo, inategemea nguvu ya mwili wako, kama utajibiwa kwa muda huo huo au utachukua masiku kadhaa kupata majibu hayo. Choma asubuhi, choma jioni, choma asubuhi, choma jioni, na kujengea mazingira ya kuamini kwamba kuna kiumbe kitazungumza hapo ndani ulipokaa na chungu chako. Mimi nasemaga hicho chungu ndio kinazungumza, kwa sababu sauti utaisikia kama inatoka kwenye chungu hicho. Tunaelewana? Haijalishi kama ndo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku 7, usiache kukuchoma udi na maubani ya kutosha. Tumia ubani maka, ubani, usije ukatumia ubani shari, tumia ubani maka sawa sawa. Choma ubani maka mwingi. Kwa hiyo baada ya muda katika kuchoma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kuna muda utasikia chungu kinaanza kuzungumza na wewe, kinazungumza lugha yoyote. Kwa hiyo chungu hichi kitakuuliza ni nini unahitaji kwake. Kwa hiyo ndo utakiambia nini unahitaji. Asilimia kubwa wengi wanaitisha mahela. Simsemi mtu hapa, kila mtu akae na majukumu yake huko, hakuna mtu aliyemtaja mtu jina, na hii ni kazi yangu. Chungu hicho kitazungumza na wewe, utakiagiza kitu chochote unachotaka wewe katika ulimwengu huu.
Chochote unachokihitaji. Wengi wanakimbilia pesa. Kwa hiyo unaweza ukakiagiza chungu hicho pesa na kikaleta pesa, utakuta pesa juu ya hicho chungu au popote atakapoamua kuweka yeye mwenyewe huyo kiumbe katika chumba chako cha siri. Kuna watu wanauliza kinakula nini? Usiwahi kupitisha siku hujachoma ubani asubuhi, hujachoma ubani jioni. Sitaki maswali juu ya hili. Ukitaka mambo mazuri nawaambia kila jambo lina ugumu wake. Shikilia hapo hapo. Sitaki maswali. Hicho chungu kinaweza kuleta mahela. Unaweza ukakiagiza jambo lolote unalolikusudia wewe. Tuelewane. Basi bandugu, mimi niishie hapa. Naombeni mirejesho. Kama kuna kitu hujaelewa piga simu. Madhara yapo. Madhara ni nini? Nimesema usiache kuchoma ubani. Utakuja kupoteza hichi kitu uje uanze upya. Zoezi la kwenda kukesha makaburini siku 14 sio mchezo mzee. Vile vile kama wahitaji kutengenezewa, njoo nikuandalie. Ondoka na chungu chako kikiwa tayari, mimi sina shida. Ondoka na chungu chako kikiwa tayari, jipange na gharama ambazo tutakubaliana, kwa sababu hapo unanilipa kama kazi mtu mwingine anavyofanya shughuli zake. Unaona gharama zake ni ndogo tu hapo, lakini utanilipa kwa muda wa mimi kukukeshea makaburini. Shehe, unaninyima usingizi, silali. Mimi ni wa makaburini siku 14 mzee, nitakutandika, nitakutandika, lazima nikutandike kwa sababu kama huwezi kuandaa mwenyewe, sasa unategemea nini? Haya, mimi niishie hapo. Agiza chochote unachotaka kupitia huyu chuma ulete. Hii ni chuma ulete namba 2. Twendeni sawia. Naombeni jamani, watu mpendane, dunia sio ya baba yenu. Pendaneni, wacheni ujinga, pendaneni. Cha kiroho cha kwa nini? Wacha kuona mwenzako anafanikiwa unachukia. Ukiona mwenzako amefanikiwa, jitahidi kuongeza juhudi. Usitake kupita alikopita, au kama wewe akili yako imevurugwa, jaribu akupitisha, kuambia amefanya kitu gani akafanikiwa. Acheni roho mbaya, acheni hila. Pesa hamjatengenezewa nyie tu. Hakuna binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuteseka. Hujui kesho yako mzee. Unapomjalia mtu akafanikiwa kitu, haujui kama ndiye atakaye kusaidia kesho ukiwa umeishiwa. Pesa zinaishaga. Pesa zinaishaga. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kusubscribe channel hii, usiache kulike, usiache kucomment. Tunaelewana sawa sawa. Piteni na hilo. Na kwa upande wa vitabu, kuna kitabu ambacho nakiandaa chenye peji 100 chenye kufundisha vitu kibao. Nita bei tutakuja kuzungumza. Kina uhitaji wa viumbe, kina hizi chuma ulete kibao. Kitabu hicho sitakiuza chini ya 300,000. Tunakubaliana. Kina mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo upatiwe kitabu chako, tunaelewana. Weka oda yako. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jaelewa mahali, piga simu mzee.